Ndugu zangu, siku ya leo nilitafuta kuwahimiza, tafadhali sana na kuomba kwa huruma za Mungu, ombea sana sana watu walio karibu yako. Ombea sana jamaa yako, nyumba yako, watoto wako, mume, mke, jirani. Ombea wale watu ambao ni wa karibu yako, wakolege. Ni ya muhimu sana, sababu siku ya leo nimegundua ya kuwa mara mtu anaweza kuwa iko sawa, iko vizuri, lakini analetewa shida na watu wa karibu, analetewa maprobleme na watu wa karibu, hata watu wa damu. Kwa hiyo ukeshe sana kuombea watu wanaokuzunguka. Unaweza kuwa uko na watoto wako uliowazaa, lakini wanakuingiza katika shimo, katika matatizo ambayo haujui siku gani utatokaka. Unaweza ambia mtoto usifanye hivi, usiende hivi, usikuwa unafanya hivi, endea katika njia iliyo nzuri, lakini mtoto anakuletea shida. Unaweza kuwa na mume wako wala mke, unamwambia hivi na hivi, lakini hasikii. Baadaye anakuletea magumu, mara ugonjwa yenye hutajua hata gisi ya kupona, unapata shida. Unaweza kuwa uko na bakolege, uko na tuseme wakolege, mko mnatumika nao na uko kiongozi, lakini wale wakolege watakuingiza mu magumu yenye unajiuliza uliingiamo je na utatokamo je. Na pia unaweza kuwa uko kiongozi na wale ambao wanakuzunguka ni wabaya kabisa, na mara ubaya wao sio kwamba wanajua kama ni wabaya, ili inaweza kuwa kwa hiari wala hapana, lakini unaona wanakuingiza mu magumu, mu majaribu, mu vita, soit par manque ya compétence, biko ba incompetent, biko ba incapable, ba inapte, na wengine wanaifanya tu kwa roho mbaya. Kuko mambo vile. Kwa hiyo tafadhali sana, ni vema kuombea wale watu ambao wanakuzunguka. Tuombee majirani zetu. Yaani ni kitu kizuri sana kuwa na jirani mzuri, sababu mara wanasema jirani mzuri mara anashinda hata ndugu mwenye yuko mbali. Ukipata shida utakimbilia kwa ule jirani, lakini jirani akikuwa mubaya utaangaika na kuteseka. Kwa hiyo ombea jirani yako, Mungu amupe roho ya upendo, roho ya huruma. Tuombee ndugu zetu, marafiki, bakolege, voilà, tuwaombee. Mungu awajaze hekima, awajaze upendo, Mungu awapatie makapasite nécessaire ya kuishi pamoja. Mungu awape le savoir faire, le savoir vivre et le savoir être. Mungu atusaidie sana tujue namna ya kuishi na watu wa karibu yetu, na zaidi tuwaombee.